Isaka alipoweza kumbariki Yakobo, kaka yake Esau naye akaingia akamwambia, baba yangu nibariki. Isaka akamwambia, kama Mungu aishivyo, nimekwisha kumbariki mdogo wako, naye atabarikiwa na kukutawala. Esau akasema, je, una mbaraka mmoja? Akamwambia, ndio huo mmoja mkubwa nimempa yeye, sina mwingine, nimekwisha kumbariki, utakuwa mtumwa wake. Lakini sikiliza, akamwambia, lakini ukiweza kulivunja kongwa lake begani mwako, ukiweza kulivunja kongwa lake begani mwako, hata kutawala, hutakuwa mtumwa wake. Kuna namna ambazo tunazipitia zimegeuka kuwa kongwa mabegani mwetu, zimegeuka kuwa nira shingoni mwetu. Hizo hazivunjwi mpaka kwa kuomba, huku tumefunga. Nira ya kukataliwa, nira za mabaya katika maisha yetu zitavunjwa begani mwetu, zitavunjwa shingoni mwetu kwa maombi ya kufunga na kuomba, kwa maombi ya kufunga na kuomba, kwa maombi ya kufunga na kuomba. Nira za maskini, nira za waganga, nira za mabaya, nira za kukataliwa shingoni mwetu na katika mabega yetu zitavunjwa, zitaharibiwa, zitaangamizwa kwa maombi ya kufunga na kuomba. Kuna namna ambavyo watu wanafunga lakini hawaombi, wanafunga lakini hawaombi, wanafunga ndio huyu amefunga huku anadai kwanza kurugenzi. Huyu Mungu hafariji hivi, hakuwahi kuja hivyo. Ni sisi tunafarijiana, wewe kufunga huku na mimi ndizi, wewe huku na mimi ndizi, unajiambia usikate, huku umefunga huku tunaomba. Ni maana watu wanatiana moyo, lakini ukidhamiria kuvunja kongwa, ukidhamiria kuvunja kongwa begani mwako, ukikusudia kunyosha mambo yaliyopinda, ukikusudia sio mambo yaliyokufa, lazima upate mahali, lazima upate mahali utulie, ushinde njaa bila kula, huku unaomba. Yesu Kristo alikutana mgonjwa mara hii, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkamtoe pepo, nendeni mkamponye. Wakaenda wakamwambia yule mgonjwa kama alivyotuambia Yesu Kristo kwa neno lake, pepo toka, magonjwa toka, uwe mzima. Ugonjwa haukutoka, magonjwa hayakutoka. Biblia inasema wenye mgonjwa wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia Yesu, tusaidie, uliowatuma hawakuweza kumponya mgonjwa wetu. Biblia inasema akakemea ugonjwa ule ukamtoka. Wanafunzi wakashangaa, mbona maneno aliyoyasema ndiyo tuliyoyasema na sisi? Mbona njia alizotumia kupata ndizo na sisi tulitumia tukakosa? Mbona maneno aliyoyatumia kupata ndiyo tuliyoyatumia sisi tumekosa? Katika nafasi alionayo, katika uwezo alionao, katika maisha aliyoyaendea anayoyaishi, mbona maneno aliyoyatumia yeye kuomba ndiyo tunatumia na mimi? Mbona yeye anapata mimi sipati? Mbona yeye amemponya sisi hatukumponya? Wakaondoka na swali moyoni mwao. Kwa nini? Kwa sababu njia ile ile aliitumia yeye ndio njia ile ile waliyotumia wao. Kitu kile kinachofanya mtu mwingine akapata ndicho umekifanya ukakosa.
Walipokwenda nyumbani jioni, wakamuuliza, "Tuambie, mambo haya ni nini? Kwa nini?" Akawaambia,